Zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Katika somo la Injili la leo tunawasikia wazee, makuhani, waandishi wanamuuliza Yesu kwamba ni kwa mamlaka gani anatenda hayo anayotenda. Katika Injili Yesu yupo Yerusalemu, lakini kutaka kuelewa kwa nini hawa watu wameanza kumuuliza, vizuri kurudi nyuma kidogo. Tambua kwamba baada ya Yesu kufika Yerusalemu aliwafukuza watu hekaluni. Na baada ya kuwafukuza hekaluni, Yesu alitoka na mitume wake na kwenda mjini. Baadaye anarudi. Anaporudi hawa wazee wanamtafuta, wanamuuliza swali, kwa nini, ni kwa mamlaka gani unayatenda haya? Kweli ni kwamba wao walitaka aingie kwenye mtego. Swali hili lilikuwa la mtego. Pengine Yesu angejibu kwamba mamlaka ametoka mbinguni, wangesema kwamba anakufuru. Au Yesu angesema mamlaka anatoka kwa binadamu, basi wao wangesema mbona wewe sio mwalimu wa sheria, ulijifunza wapi sheria? Yesu anatumia busara. Anatufundisha kwanza, sio maswali yote unaoulizwa unapaswa ujibu direct. Lazima uchukue muda utafakari. Wakati mwingine wale wanaokuuliza swali kuna mitego wameitega katikati. Pengine majibu utakayotoa yatakuja kutumika baadaye kukushtaki. Yesu anawauliza kuhusu ubatizo wa Yohane. Wao wana majibu lakini hawakubali kujibu vizuri. Wanaamua kusema hatujui. Na Yesu pia anawaambia na mimi siwaambii. Ndugu zangu wapendwa, ukijaribu kuangalia unaweza ukaona kabisa watu hao wanaomuuliza swali Yesu ni kwamba ni watu bado ambao hawajaamini bado. Kwanza hawajamwamini, hawajamkubali kama ni Masihi. Kwanza hicho kitendo cha kumuuliza swali kwamba hawamwamini, wanamchukulia tu kama mtu wa kawaida aliyetoka tu kwenye mazingira tu ya kawaida tu. Kwa hiyo hawamwamini. Lakini pia Yesu anatufundisha kitu kwamba tukiulizwa swali tusijibu haraka haraka, tutulie, tutumie hekima, tuangalie, je, kuna kitu gani kimefichwa? Usikute kuna panga limefichwa katikati hili swali. Kuna kitu, kuna mtego umewekwa. Sio watu wote wanaokuja kwako wakiwa na nia njema. Na wakati mwingine watu wameficha kitu, wanakuchota tu, wanataka kukuangamiza. Kwa hiyo Yesu anatufundisha tutumie hekima, tutulie kwanza. Tukitulia, tukiulizwa swali tutulie kwanza. Alafu tuwe na hekima. Kama hatujui ni vizuri kukaa kimya. Lakini tambua kwamba ukiulizwa swali sio unapaparika tu, unaamka tu na kujibu tu. Hapana. Tumie utulivu, alafu jua ni nani, hawa jamaa wanataka nini. Usikute kuna mtego fulani umewekwa ili waje utumie baadaye kuja kunisulubisha. Ndugu zangu, tunapomwamini Yesu tunakuwa hatuna shaka naye. Sisi tutambue kwamba mamlaka ya Yesu yametoka mbinguni, yametoka kwa Mungu. Na mara nyingi tukiwa na dharau, tukiwa tunawaangalia wale wanaoongea au pengine wanaotushauri jambo kwa jicho la dharau, hatutaka tujifunze chochote kutoka kwake. Wakati mwingine tumejikuta tukiwadharau watu kwa sababu ya mazingira aliyotoka, pengine kutokana na elimu aliyotoka. Tunajiuliza, huyu ataniambia nini? Huyu ana mamlaka gani? Ana kitu gani? Tunajikuta tukidharau na kujifungia baraka wenyewe. Leo tujifunze, tuache tabia ya kujinyanyua, tabia ya maringo, ya majivuno, ya kuona kwamba sisi tunajua kila kitu, hatuwezi kufundishwa na mtu. Badala yake tuwe watu wa kujifunza kutoka kwa watu mbalimbali. Na hapa tutaweza kuishi sasa kama Yuda anavyowaambia Wakristo kwamba wapendane, wajijenge katika upendo wa Mungu, wachukuliane, hata wale ambao ni wadhaifu, ambao wamechafuka kutokana na mwili, wamechafua roho zao kutokana na dhambi zao, basi wajitahidi kuwasaidia ili katika pendo basi Mungu aendelee kutukuzwa na wao wenyewe waendelee kupata utakatifu. Haya ndio maisha ya Kristo: kujishusha, kuishi vizuri, kutokuuliza maswali ya mitego mitego, kutaka wenzetu tuwatege, tuwaingize kwenye matatizo ili baadaye tuje tuwasulubishe. Tuishi kinyenyekevu, tupendane, na lolote tunalolifanya basi hiyo ni kwa ajili ya kutukuza Mungu na kuimba sifa zake. Na kutakia siku njema.